Ya story nyingine ambayo ni kubwa sana ambayo tuko nayo ndani ya ENEWZ kupitia EastAfricaTV siku ya pale leo. Bwana, inamhusu Haitham Kim pamoja na Daxo Chali. Hivi karibuni bwana Daxo Chali alifuta account ya Nini ya kupitia mtandao wake wa Instagram na kuandika pale kwamba sio msanii tena wa MJ Records. Ilibidi ENEWZ tumtafute Haitham Kim na kumuuliza je, ni kitu gani ambacho kinaendelea? Na hayo yote inasemekana kwamba ilitokea baada ya Nini kujihusisha katika mahusiano ya kimapenzi na msanii mwingine Ney Wa Mitego. Kwa hiyo inasemekana kwamba ni kwamba Daxo Chali alipata wivu na vitu kama hivyo hapo. Je, ni kwamba Daxo Chali alikuwa anamtaka Nini au ni kitu gani ambacho kinaendelea? So leo tuko na Haitham Kim kwenye ENEWZ, mwangalie akiwa anafunguka zaidi.
Mi na chat na Nini kabla hii issue yote haijatokea, Nini alikuwa na chat na boyfriend wake DM kwenye Instagram. Na ukiangalia Instagram ya kwangu, ya Nini pamoja na Kela kama wasanii ambao tupo chini ya Daxo Chali, ni yeye Daxo ameamua kuzilink akaunti zetu kwenye page yake. So ana uhuru wa kuingia DM, ana uhuru wa kuangalia post, ana uhuru wa kuangalia chochote kwa sababu ni akaunti ambazo zipo kwenye simu yake. So wakati Nini ana chat na boyfriend wake, I think Daxo atakuwa labda aliona. So mi siwezi kufahamu alikuwa na chat nini wala ilikuwaje, lakini tu after hours Nini ananipigia simu ananiambia, bwana Kim, page yangu imebadilishwa password. So unapoona kitu kama hicho kwamba page imebadilishwa password, of course akili yako itafikiria mtu ambaye ana page yako. So yeye hakumuuliza chochote Daxo wala kuhusiana chochote na Daxo. Kwa hiyo baada ya muda tena akaona Instagram yake kwenye biograph zile details za kumthibitishia kwamba yeye ni msanii wa MJ Records zimefutwa. Unajua. So after that nikapokea simu kwa Grayson, akanipigia simu kuniuliza. Sikuweza kumjibu chochote kwa sababu nilikuwa sijui nini kinachoendelea. Then baadaye I think Gray akawasiliana na Nini, mimi nikawa bado naendelea kuwasiliana na Nini kabla sijawasiliana na Daxo Chali chochote kwamba kimetokea nini na nini. Then baadaye nashangaa tu Daxo ananitumia message ananiambia bwana Nini sio msanii wangu. So mimi itabidi niulize kwa sababu gani? Akanambia bwana eti mahusiano ya Nini na Ney yameaffect CV na sijui na studio na vitu gani. So mimi sikutaka kujudge sana hiyo issue kwa sababu yeye ndo manager na yeye ndo alomsaini Nini, anajua nini cha kufanya. So mimi nilicho deal tu nikamwambia bwana okay fine, kama hii issue imetokea, kwa sababu kama imetokea kwa Nini na mimi pia I have to know tatizo ni nini ili pia isitokee kwangu. Kama ni shida mahusiano au kama kuna tatizo lolote, basi hata sisi wasanii tufanyaje? Tujue. Hizi shits zinatokea. Meneja kusema hivi, kuwa na sheria zake ambazo hazipo kwenye mkataba. Pia msanii labda anaweza kawa ndio unafanya kosa lakini haujui kwamba umesimamia wapi. Kwa sababu sometimes unaweza kukuta meneja hatimizi wajibu wake. Unajua? So msanii wewe kama msanii ukishaona meneja hatimizi wajibu wake, wewe unakuwa unajitengenezea channel zako, unaitengenezea mipango yako. So hata ukiona mtu sawa, unaweza kuwa na mahusiano na mtu lakini yeye meneja hawezi kujua yule mtu upo naye kimahusiano unapata kitu gani. You understand? So kama ni love, kama ni mtu anakusupport, anakusaidia. So huwezi kumjudge Nini, at the same time huwezi kumjudge Daxo. Yeye aseme anachokitaka, sisi wasanii wake tufanyeje na sisi tujue nini tunachokifanya na meneja wetu. Lakini yeye kusema eti sababu ni mahusiano, sio ni vitu gani? No. Kwa sababu kila mtu ana haki ya kupenda, kila mtu ana haki ya kuwa na mahusiano. Na sio kwamba eti wasanii wake tunapoyanga, no, hatupoyangi, ila sisi pia kama wasanii ambao tuko chini yake, we want to know tatizo la Nini kutoka MJ, reason ni mahusiano. Ili kama ni mahusiano, basi na sisi tuambie maboyfriend zetu kwamba bwana itabidi tu break up labda kwa sababu ya hivi. Na kama ni ku break up, basi yeye pia awe na sababu ya msingi kwamba okay, sio mahusiano, ni kazi ya mziki, basi tuone mziki unaenda. You know? Lakini hata mimi pia sioni sababu ya Nini yeye kufuta biograph, na hawezi kusema kwamba eti sio yeye aliyofuta biograph kwa sababu yeye ndo ana hizo page zetu, you know? So I think hata yeye ndo atatuambia reason.
Tutegemea na ya kwako, pengine inaweza kafutwa au kushushwa kabisa.
Mimi ikifutwa ikifanyaje wherever vyovyote, lakini mimi nitaangalia mkataba wangu unasema nini, kazi yangu inanituma kufanya nini, pia hisia zangu za mahusiano zinanituma kufanya nini. Page ya mtu it's private, you know, lakini yeye it's kwamba vile labda sometimes msanii unahitaji kuposti kitu at the same time labda haupo online, unajua. So yeye anaweza akafanya hicho kitu akanini, lakini unakuta so over anaingia kwenye DMs, you know, okay, ana chat na watu, you know, kama hivyo. Hata Nini pia ukimuuliza anaweza kazungumzia hicho kitu, ana chat na watu sometimes, anajibu comments sometimes, akiona picha anafuta, you know, anafanya the way anavyoweza yeye. So hata mimi sioni kama ni sababu ya kufuta biography ya Nini eti ni mahusiano.
Alafu inasemekana kwamba ni mahusiano ambayo yameaffect CV ya studio. Nini sijai kumuona akimposti Ney Wa Mitego, sikuwahi kuona Nini akiexpose kwamba okay mimi nipo na mtu fulani na mahusiano naye. Sikuwahi kuona. So hata mimi pia sielewi, naweza nikaa pia sina jibu kwamba tatizo ni nini.
Turudi pale pale, nauliza ni swala la wivu hapa ndani limeingia?
Ndio yeye sasa aseme moyoni mwake. Sasa mimi siwezi kusema wivu afu siwezi kujua moyoni mwake ana kitu gani. Kwa sababu kama ni hivyo hawezi kupenda wasanii wote watatu.
Bwana nasema.
Yeah. Hawezi kupenda wasanii wote watatu.